Tutatoa school fees wapi? Usikae kama wale wanaume hawajaokoka kunyamaza. Mungu atufungue na roho ya kunyamaza. Ukiuliza swali na mke wako. Tuseme amen. Show the way. Because when you show the way, she feels confident. She is following a man. How are we going to build? Show the way. Explain. Don't fear. Go to the details. Many men close and they don't talk. Women feel insecure when they are following a man who does not talk. Show the way. Talk. Ndio unasikia Biblia, Bishop, inasema Corinthians inasema mwanamke asiongee kanisani, akaambiwa na nani? Akaambiwa na nani? Biblia inasema mwanamke aambiwa na nani? Bwana wake wapi? Nyumbani. What was that situation? It was a situation where women were talking in the church, like wanajibizana. But because God created man to show the way, Paul referred women to their husband to show them the way, to ask questions. You do good to your wife and to your family when you show them the way. Lakini ukimwambia wewe ngoja, usiniulize maswali, eh? Usinisumbue, you are losing your leadership position because you are created to be a leader. Guidance, showing the way. Point number 3, if you are writing down as a leader of your house, of your family. Giving direction, giving direction. Those things may seem to be the same, but they are quite different. Giving direction. Showing and giving direction. Because a man is the king. He is the vision bearer. He is the one in charge. Your wife is a helper. You give direction. Usione wadada hapo wanapiga picha, wanafurahia. Angetaka kuolewa kama hajaolewa na mwanaume anapeana direction. Women like that. And your position of giving direction is not challenged by anybody because you are the head. Akili iko wapi? You are the head, si ndio? Kwa hivyo akili iko kwa kichwa. You are the head. So every direction of your family is with you. Your wife is just a helper. Anakutengenezea tu kidogo kidogo. But all the decisions and directions come from you as a man. Amen? The other one is that I think my brother has said it. Being an example in all ways. Showing by action. Being the example. Ukisema tusitumie vitu vibaya, you prove it, you show it. Ukisema tufike mapema, you show it. Ukisema tufanye kazi, you show it. Women like when you are a good example. Ukisema kwa nyumba tuwe na furaha, be on the front line. Women like men to show example. That's why your wife gave you money. And I don't need even to ask you. You must be giving her money.
Umekuwa ukimpea pesa. True or false? Yeah. So you set an example. Ingekuwa tangu muoe hujampatia pesa, angekupa hiyo. Angekupea. When you set an example, they like it that way. Okay. The next point is that as a leader, the king of the house, the shepherd, you must educate your wife, your children, because you are the leader. That is a very simple statement, but it has a lot of meaning. Women are created to be educated, not to be rebuked. You don't need to rebuke your wife. Show her. Muonyeshe. Ndio mlikuwa mnasema mambo ya kitchen. Ati mwanaume asiingie kitchen. Do you know your wife will be very happy ukimwonyesha kupika ile kitu ajui kuliko kumletea mwanaume mwingine amfunze ama kumletea mwanamke mwingine amfunze. If you know it, teach her. Show her. Women like being educated. Mkalishe chini, muonyeshe hii nguo si nzuri kwa sababu ya hii na hii na hii na hii. Usimkemee, maana ukimkemea sasa hapo haelewi. Women like being educated. Unamkalisha chini, unamwambia ni vizuri tutembelee my mother because of 1, 2, 3, 4. Ataenda. Lakini ukimwambia lazima tuende na lazima na lazima na ni lazima, ataenda na wewe, lakini amekasirika. So open your heart and yourself to educate your wife on small, small matters. Even akienda kufunzwa kuendesha gari, usimwache aende peke yake. For few days, enda na yeye, ukimwambia, si ulifunzwa hii, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunaendesha hivi. They like that very much. Usimwajirie, nimekuajiria yule driver wangu, apendi. Kwanza utamfanya aanze kurefer huyo kama ndiye mtu wake. Because when you teach them, they use you as a point of reference. Let me help you. When you teach them, they use you as a point of reference. Utasikia akisema, bwanangu aliniambia, bwanangu alinionyesha, bwanangu alinieleza. Tuko pamoja. Mmewahi sikia maneno kama hiyo? Bwanangu alinieleze. They like that. Ako so proud. Maana anajua ni wewe as a leader. You know, I'm dealing with the leadership in a simple way, but deep. Teach her, teach her, teach her. Hata vile unataka awe, mfunze. Nataka tukienda kwa watu, unaongea hivi ama unanyamaza hivi. Mfunze, usimkemee. Let me combine that with another one, small one. A very small one, but nitaiweka hapo. Never correct your wife in the public. Kama unataka akupende forever na anyenyekee, hata akikosea namna gani, never show our mistakes, our wrongs in the public. Never. Never. That one, she will feel she has a leader. You know, your wife looks at you in many angles. A leader, provider, vision bearer, husband, the king, the shepherd, the priest. Anakuona in different ways. So immediately you begin to expose her in the public.
Anaanza ku lose confidence na wewe. Hata ukiona amefanya makosa aina gani, usiwahi sema. Mkifika nyumbani, mwambie mkiwa wawili. On the same note, hapo tu, kwa hiyo nimesema kumfunza. Women like being praised, not in private, but in public. As a leader, msifu mbele ya watu. Anapenda sana. Anapenda sana. As a leader, praise her in the public. Hata kama ile chakula ile alipika jana jioni haikuwa tamu, sema ile chakula nilikula jana, ile chakula nilipikiwa jana mke wangu ilikuwa tamu. Nakwambia jioni hiyo ingine itakuwa tamu zaidi. Nendo, just go and try it. Mtoe tu, mtembelee majirani. Now pick a topic like that from nowhere. Usema ile chakula nilikula jana jioni, mke wangu alipika chakula tamu, tamu sana. Nakwambia that's a game changer. They like being praised in the public. I'm just giving you these few points so that I empower you. And last but not least, as a leader, focus on your goals. Don't keep changing. Your wife will always have trust in you if you are focused on your goals. Can I hear somebody say goals? Say it again. Tell your neighbor, Bishop is saying, don't keep changing your goals. Be focused on your goals. When you are focused on your goals, your wife will love you more and submit to you more. Lakini leo umeshika hapa, kesho, kesho kutwa, kesho hiyo ingine. I tell you, she will never have confidence. So you are the leader. Be focused to your goals. Be focused to your goals. Always remember, your wife expects, your children expects direction from you. And as a leader and a shepherd of your family, know that you are the one who is supposed to search and gather for your family. Search and gather. So she expects a leader who gathers things, who searches and brings together. I don't know if you're getting that point. That is why, as a man, usiwahi achwa kwa nyumba na mke wako umelala unless you are sick. Hebu niambie mwenzangu, ambia mwenzako, unless you are sick, usiwahi achwa kwa nyumba na mke wako umelala. Because your wife expects you to go and search and gather. I'm giving you the, ask them. Usiwahi achwa mke wako ameenda nje ati na wewe umeachwa kwa kitanda unless you are sick. Hata kama huna mahali pa kwenda, amuka tu uoge na utoke. Ati ametoka yeye ameenda kazi na wewe umeachwa umelala. As a leader, she expects you to search, gather, and bring. So always have that in mind. This psychology. She has that mind ya kwamba you have to go out, search, gather, and bring. So don't make that mistake. Nimesema nini hiyo ya mwisho? Mwenye ananisikiza? She expects you to do what? Umewahi sikia maneno kama hiyo mwanamke akisema? Anataka mwanaume ambaye anatafuta na analete. Umewahi sikia?
They like that. They like that. That is why they expect you to come and tell her, nimeona shamba tunaweza nunua. And I expect ukuje mwambie, nimeona nyumba tunaweza hamia. Hello. And I expect ukuje mwambie, nimeona nguo mzuri nitakununulia. That is the expectation from you as a leader. Another point, I don't know whether my laptop, will I be able to get it? Yes, she was to bring, eh? Because it's almost 4, and I don't want to dwell on this very much. The other thing is that as a leader, she expects you to always, and don't forget this, she expects you as a leader always to defend her. Defend her. She always expects you to defend her. I'll just say 4 things and then I'll be done. She expects you to defend her all the time. But sometimes we expose our wives. Eh? Acha niongee na maseniors. Saa ingine tunaachilia mabibi zetu wanachapwa. Wanachapwa na relatives, wanachapwa na wa parents, wanachapwa na marafiki. Huyu mke wake ako namna gani? Ako namna. I told my mother, sorry, she is late, but I told her when I got married, I told her, I will never allow you to talk to me about my wife when she's not there. I know many of us, we cannot say that. I told my mother, usiwahi niambie kitu chochote kuhusu mke wangu kama hayuko hapa. Because women expect their men, because they are the leaders, to defend them all the time. Defend your wife against women in the church. Defend your wife against relatives. Defend your wife against friends. Our weakness is your weakness. Your wife's weakness is your weakness. Maana ni wewe uliona yeye ana qualify. Sasa umemleta. As a leader, it is your duty to protect your wife so that she feels confident under your leadership. Day, night, day out. If she doesn't dress well, protect her. If she does not do things well, protect her. Mpigie makofi. Wow. I like that. So you see, protect her. Mwongezee makofi, amefanya kazi nzuri sana. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you for that. Now, when you protect your wife, she feels she has the right man in her life. Nimesema kufanya nini? Turudie. Kufanya nini? If you want your wife to love you, appreciate you, protect her. The other one, I have a lot. I cannot give everything. Empower your wife. As a man, as a leader, women like men who empower them. Empowerment means give her opportunities where she can upgrade, whether in education, whether financially, whether socially. Empower your wife. Give her things that can upgrade her to the next level. Take her to school. Eh? Give him a microphone. In business, eh? Sema?
Wife so that she can improve her business, so that she can do a better business.
Yes.
Because even if she does a better business, it will be to your advantage.
She feels better when you have lived a business. So empowering your wife is one of the things she expects from you as a leader and as a husband. Sema, you na kumfungulia biashara ya pesa nyingi ataharibika. By the way, let me tell you this, and I'm telling you because we are Christians. Hakuna mwanamke ameokoka anaweza haribika kwa sababu umempatia pesa. Wale wanaharibika kwa sababu ya pesa ni wanaume. Women, when they are completely under leadership, they are very loyal. Hawezi akatoa shilingi yake itoke kwa family kama hajakuambia. Lakini wewe kama mwanaume unaweza peana pesa bila kusema. So women are very loyal. And I told you, the easiest person to lead is a woman. Wanaume ni ngumu kuongoza wanaume. Kuongoza wanaume ni ngumu. Lakini kuongoza wanawake it is the easiest thing. Kwa hivyo your wife should never trouble you in any way. Unahitaji kujua buttons za kugusa tu. Mwanamke unagusanga tu buttons. 1, 2, 3, 4. Anasimama vile unataka. Ukitaka smile, usimwambie smile. Ati waambie mke wako, we, mbona unakaa umenuna? Smile. Hawezi. Gusa button ya kusmile, ata smile tu. Aya. Unajua button ya kusmile ya mke wako. Fika kwa nyumba tu, hata kabla akupe chai jioni. Umefika. Hivyo tu. Unamwambia, sweetie ama baby vile unamuita. Kuja. Ni nini? Shika hii 10,000 ni yako. Ata smile bila hata kumlazimisha. Na hiyo smile itaenda mpaka jioni na asubuhi. Naona dada pale ananiangalia sana. No kweli. That is the truth. The button for them to be happy and smiling all the time, give her money. Wacha hii maneno mingi ati nakupenda, sijui nini, hiyo itasaidia. As long as unampatia pesa bila kumweleza ni ya nini, lakini unajua hiyo pesa ni yangu. Nampea anunue kitu alete hapa, anunulie kiatu, anunulie shati, anunulie hii, we mpatie tu. Keep giving her. Smile itakaa hapo.
The other thing, Bishop, is we should not allow our spouses to struggle in life.
Yes. Yes.
You know, most of us men, we are very mean. We even do not provide. And we should not allow them to struggle in life.
Yeah. You see, my father, before my father passed on, let me tell you this. She told me this and I came to believe it. She told me that my money is always safe when it is with your mother. But when it is in my pocket, it is not safe. Go and ask your wife that question and tell me tomorrow if that is true. My father told me, my money is always safe when it is with your mother. I was in college that time. Yeah. Why? He told me, I have so many people I can help with the money. So if I go with it, I will help people. But as long as it is with my wife, it is intact. So aliongea Kikamba, siwezi nikaongelesha nyinyi Kikamba, but aliniambia Kikamba. Kuna mtu anasikia Kikamba hapa? Yeah? Inua mkono. Kunao? Niseme Kikamba kidogo. Are you not going to be offended? Aliniambia mbesa syakwa sithia sie usubioni musio sina mwenyu. Yes. Yes. Safe, yes. I learned that and I practice up to date. It is so safe. Because when you trust your wife and she knows that you trust her, she will never use your money outside what you guide.
The other thing, Bishop, is in my own opinion, I believe men can easily give handouts, but with ladies, it's very rare.
Yes. Yes. Msichana kuja kidogo.
Kidogo. Oh, sorry. Ilikuwa imezimika. Lakini kuja tu. Sio nimekuita bure.
Ati?
Yes.
Oi.
Interact for a while. I want now to go to switch to the next one. Yeah, nilitaka tu ifungue.
It's okay, just a moment. Hello, hello.
Yes.
Actually, he wants me to substantiate.
Somebody wants to comment? Please comment. This is not mimi, unajua.
Actually, he wants me to substantiate that men usually give handout very easily, but with ladies is very rare.
Yes. Yes, please.
Yaani vile mimi nasema mwanaume anaweza kupatiana pesa kiholela tu hivi hivi, mnakutana unamwambia tuingie kwa bar, ama mnakutana unamwambia tukunywe chai, but with the ladies, in my own opinion, is very rare.
Yeah.
Ama sio ukweli?
Not your opinion. The truth.
Good.
The truth.
Yes.
The truth. Your money, if you give your wife money, she can't give it anyhowly the way my brother, you are helping people. I know, I can see you the heart, you have a very good heart. I've never interacted with you, you know, I'm a prophet. You have a very clean heart. You help people so much. The more you help people, the more you are blessed. But when that money is with your wife, it will not go to so many people easily the way it goes with you. So, from today, trust your wife with your money. Make her smile. And distinguish between the money for her and the money she should keep. Umeshika? Money for her and money to keep. Umuitishe baadaye. Ukimpatia yake, mwambie jipange na hii, na ile ya kukuwekea mwambie weka hii, nitakuonyesha tutaitumia namna gani. I can tell you, as long as you are doing that, hakuna siku mke wako atasema uko na mpango wa kando. Hakuna siku mke wako atakukasirikia. Kwanza akiweka pesa yako hivi, atembea akiwa anajua siko mahali, hata huko kwa njia utamuona akitembea hivi. Maringo nayo, ukimuuliza ni kwa nini, si niko na 100,000 ya mzee nimemwekea. Aya, I'm telling you the truth. Go and test. Go and ask her. She feels she is somebody. You value her. Thank you. Let's get to the next topic on mental health and emotional well-being. Mental health and emotional well-being. By the way, tumesoma. Do you think you have learned something? Sure. How many people have gotten something in this last session? Hii kidogo tu tumefanya sai. Yes. Can I have one person say something? What have you learned? Just sema tu ukiwa hapo. As a leader, I was talking about a leader. Kuna mtu amepata point? New one, not ile unajua. Just new one. Anybody? Yes. Yes, a wife expects a solution, guidance, way forward. Yes. Another one? Another one? Just that one. Anybody else? You have known something as a leader. Yes? Yes. Show the way in everything. To your family. Yes. Thank you. Let's appreciate those guys, two of them. Those are strong points. Never say, I don't know. Ama ngojea. Ukimwambia ngojea, mwambie ngojea, mpatie time limit. Because they will always feel insecure because you are the leader. Ukimwambia ngojea, mpatie time limit. Did you hear that? Ngojea with expiry date. Deadline. Okay. Let's go to the topic of mental health and emotional well-being. What is mental health and emotional well-being? Mental health is a state of mental well-being that enables you to cope with life.
Mental health is a state of well-being that helps you to cope with life. This encompasses the following: the ability to cope with stress. Si maisha ina stress. So when you have good mental health and emotional well-being, you are able to cope with stress. You are able to realize your abilities or to utilize your abilities well. You are able to utilize your abilities well because you are emotionally and mentally well. Do you know you can have abilities that you are not using because of the state of your mind and your emotions? You have so good abilities, but they are not functioning because mentally and emotionally you are unstable. So that well-being helps you to use your abilities well. And the other thing is that you also able to contribute to your community. You are also able to contribute to your community. Am I the one who is having an issue? Because there's something coming out. So, you are able to contribute to your community. Your well-being, your mental well-being, and your emotional well-being enables you to contribute to your society. Mental health and wellness is the ability on how you think, how you feel, and how you behave. That wellness is supposed to be the ability to think, the ability to feel, and the ability to behave. Now, let me come closer and tell you. You have been made of three components. And if one is not functioning, you are abnormal. You have the power to think, you have the power to feel, and you have the power to behave. So when the well-being is good, you think well, you feel nice, and you behave well. Ndio naona mwanamume ambaye ako na mental health issues, akifika kwa nyumba haongei, anaketi kwa kiti, anaketi vizuri, amekuja kwake, ni kwake, ako na mental health issues, ako kwake, anaketi, anachukua remote kwa TV, anaangalia, haongei, ako na mental health issues. Anachukua simu yake, "Daddy, kuna nini?" "Hapana, sitaki mambo mengi." Hiyo ni mental health issues na emotional issues. When you are normal, you are supposed to be interactive in the house. You are supposed to feel what the family is feeling and express yourself. Many men, we are in this box of mental health and wellness. You are supposed to build a good mental health and wellness so that you can cope with life challenges.
Life has a lot of challenges. But when you are not stable mentally, emotionally, you are unable to cope with challenges. Hizo zinakuletea stress, zinakuletea mpaka depression. We shall find that as we continue. You are also supposed to help. You are also supposed to build your mental health and your emotional well-being so that you can relate with the people well. Relate with the people well. Reference Laban. Umewahi wanaume wanaongeanga wamekasirika throughout? Yaani hakuna siku anaongeanga na furaha. Ni kichwa, inaitwa sura ya nini? Inaitwa nini? Yeye anakuanga tu na sura ya kazi. Hiyo ni ugonjwa. That is emotional imbalance. That is mental issues. You are straining. Ndio naona saa yote unaongeanga ukiwa too serious. God created us to be able to relate with other people with ease, without tension. Even you and your wife, you are supposed to relate without tension. I'm building on something I'm going to mention. So, be careful. If you find yourself having such, know that you are going through mental health issues. Na kuwa na mental health issues si kwamba unaerukwa na akili, but you are disturbed. You are disturbed. And that disturbance disconnects you to some extent. So when you find yourself coming to your house, ni kwako kwa nyumba, umeketi, auongei na mtu, uko quiet, ukiulizwa swali una block. You are going through mental health issue. You have mental health issues, and you need to take care of that. So when you build a good one, it will enable you to function effectively and experience what we call fulfilling life. When you have good mental health, emotional good health, you'll be able to function effectively. You communicate effectively. You talk to people effectively. You explain yourself effectively. But when you don't have that, utasikiza mtu akiulizwa swali moja, anaongea kama alikuwa anauliza ataongeleshwa lini. Yes, ebu ambie.
Ni kama amekuwa switched on.
Amekuwa switched on. Because hayuko na emotional balance, ako na issues with emotions, na ako na issues na akili yake. So anaongea tu without effectiveness. Na ukimuuliza baadaye umesema nini, atakwambia, "Ah, I'm sorry, niko na mambo mengi." So if you find yourself behaving like that, you need to know that you are in a state which is not good. Begin to look at how to help yourself. What are mental health challenges? How do they come out? They show in various ways. Mental health challenges show themselves in different ways. One, change of behavior. Na nafikiri nimeonyesha moja. Kuja kwa nyumba, umenyamaza. Ukaa umenyamaza. Unatembea umenyamaza. That is one of the indicators that you have mental health challenge. Number two, mood. You don't have what we call balanced mood. Asubuhi nilikuwa na furaha, jioni imeenda chini. When that change of moods come in, you are facing mental health challenges. And the other one is thinking. You are always deep in thoughts. Hata kiasi uanze kuongea peke yako.
Unafikiri mtu anarukwa na akili namna gani? Ni hivyo tu. Anaanza kuongea peke yake. Peke yake. So if you see such a signs, know that you are facing some mental challenges, mental health challenges. The other one is social withdrawal. You withdraw from social gatherings. You withdraw from friends. You withdraw from relatives. You withdraw from your wife. You withdraw from your children. You withdraw from workmates. You withdraw from anybody. That's a sign. Do you understand what I mean by withdraw? Hata unaingia kwa gari matatu na uko peke yako. Hello? That is one of the biggest sign that you are facing mental health challenges. Ulisalimia mtu kwa hiyo matatu? Hakuna. Usiseme ya kwamba uko disciplined. Sema tu wewe ni mgonjwa. Because a normal person ukiingia kwa gari, kitu ya kwanza ni kusalimia mtu, habari yako mzuri, na wewe uko mzuri, na unaketi. Na within a very short time ukisikia mtu amesema kitu na wewe una pick, mnaongea. Sasa you are normal. Lakini umenyamaza kabisa, you may withdraw. Hiyo ni challenge. Usiseme uko disciplined sana, uongeange ovyo ovyo. Hiyo sio hivyo. The other one is neglect of personal hygiene. Neglect of personal hygiene. Mtu ambaye hawezi akaoga. Ukiona umeshindwa na kuoga, umengojeka kwa akili na mwili, emotions zako. Labda niwache tu niseme na unaocheke sana kwa sababu ni ukweli. Ukiona mtu haogi, haendi bafu, usiulize, madness kidogo imeanza kuingia kwa kichwa, because haufikirii vizuri. Mtu ambaye anafikiria vizuri anajua ni saa ya kuoga, anaoga. Lakini ukiona ukiruka siku moja mbili, kimeanza kuumana hapa. You are not thinking normal. Your emotions and your mind ziko na shida. No coordination. Because you are supposed to control yourself. Ni asubuhi imefika, uende ukaoge. Jioni ni hii, ukaoge. Two, personal hygiene. Kupiga mswaki. Kupiga mswaki. Brushing. Ukiona unaisahau haraka haraka, Bwana asifiwe. Ukiona unasahau jioni, asubuhi na jioni unasahau kupiga hiyo kabisa, emotions zimeharibika, akili iko na shida kadhaa. Personal hygiene, kuchange nguo. Hebu niulize, mtu ambaye amerukwa na akili anapiga mswaki? Wale watu wamerukwa na akili huko barabara, anapiga mswaki, anaoga, anachange nguo, Achange, aogi, achange nguo, anachanua nywele. So ukiona hizo vitu zimeanza, usiseme huyu ni hata wewe imekuingia. Useme ati ni msimu wa baridi, si utaki kuoga. No, be genuine to yourself. Jua kimeanza kuumana. Mpatie microphone aseme kitu. Kuna ka point anataka kutupatia. Sema tu. Unajua hii ni class ambayo tunaongea bila kuaccuse mtu yoyote. Unasema
Nilikuwa nasema ni vile magnitude sasa iko chini sana.
iko chini sana.
Lakini itaenda ikipanda tu.
Inaenda tu ikipanda juu. Umeanza lakini iko chini, inakuja pole pole. So you have to be careful. When you see those small signs, jua ya kwamba you are already affected emotionally and mentally. The other one is you don't mind about personal appearance. Wewe ujali. Sijui kama umesikia mwanaume akisema mimi sijali vile wananiona. I don't care. Yaani akitoka kwa nyumba hataki Kujua amekaa aje. When you neglect your personal appearance, na ndevu umeachilia, you don't trim. Unajua kuna watu hawataki kutoa ndevu, lakini unapaswa kuitrim. Inaonekana you are giving it attention. Are we together? Paka mafuta, itengeneze. Mind about your personal appearance. Please help me. Help me to tell your friend. Tell your friend, mind about your personal appearance. Daily, daily. Be conscious of your personal appearance daily. Hata ukivaa nguo, usivae green na black zimeshikana. Angalia umevaa aje. Unaweza vaa kama mtu ana mwenda wazimu ukicheza. Ni ukweli. Be careful. Jiulize, how am I appearing? Na ndio naona tulitengeneza kitu inaitwa nini? Mirror. By the way, let me climax by this. Ukiona mtu haendi kujiangalia kwa mirror, eh? Unaona hiyo mirror? Hakuna saa wewe unaendanga kujiangalia, uko na shida. Mentally, emotionally. You have to go there, not because of anybody else, but because you might, how am I appearing? Because I'm a normal person. A normal person would like to know, how do I look like? Kwa mfano wewe nimekuona umekuja asubuhi umelikuja. So, yes.
A pastor who hanged himself.
Yeah.
So he had lived with this mental depression without even people realizing.
Yes. Yes.
Even to the point now, watu wanamwangalia wanaona kama ako sawa. Kwa hivyo hata pengine Bishop kituangalia unaweza fikiri sisi zote tuko sawa hapa.
Yeah. Yeah.
Na pengine tuko wagonjwa, kuna wagonjwa kadhaa hata pengine.
Yeah. Yeah.
Okay.
Now you don't need to go for assessment. I'm giving you assessment form. In counseling, we call it an assessment form. That is an assessment form I'm giving you. Feel it. Do I go and look myself on the mirror? Kwa hivyo niko na shida. Have I withdrawn? Niko na shida. Do I jump to brush my teeth? Jaza. Sikwambii ujaze karatasi, we jijazie tu. Hivyo nasema. And most of people, they mess and they even hang themselves, they commit suicide while walking. And especially men. And in counseling we say, men don't try suicide. They do it. When you see a man surviving suicide, huyo ni Mungu. Because they plan it, they execute it. Women try. Women don't commit suicide, they only try. They try. That is why unasikia mwanamke amepatwa, amekunywa kadawa, lakini haikuwa mingi. Unasikia mwanamke alikuwa anataka kujirusha, lakini haku. Lakini mwanaume anaendanga ile ngorofa. Am I communicating? Am I communicating? Anaendanga ile ngorofa, akijiachilia, anajua by the time nifike chini, I'm normal. Na inaanzanga hivyo tu pole pole. Pole pole. Unaona ume withdraw, ukifika kwa ofisi, secretary akigonga, unataka nini? Eh? Toka. Umengojeka ndugu yangu. Wewe tayari ni mgonjwa. Secretary anja kukosea, ulikosana huko nyumbani, lakini umebeba mpaka wapi? Because you are emotionally sick. So anza kujiwekea tick. Thank God, by tomorrow morning I will show you the way out. But I'm just showing you some signs. Yeah? Ati unasema, oh, unajua hii inaitwa hoodie. Inaitwa hoodie. Inaitwaje? Hiyo kanguo. Siku hizi tunafunika. Hoodie. Unaingonga wiki nzima. Eh? Umejipanga nayo wiki mzima? Si umengojeka kitambo. Hata kama ni hoodie nzuri, uwe na tatu nne, unabadilisha. Maana akili yako ni normal. Unajua mtu normal hakai na nguo moja. Am I communicating?
Okay, another point. We are doing assessment. You have difficulty in maintaining relationships. Ukiona umeanza kuwa na difficulty in maintaining relationship, you are emotionally sick and mentally sick. Leo uko na huyu mmekosana, kazini umekosana, wafanyikazi umekosana. Hello, Bwana asifiwe. Tuko darasa. Tuko darasa. Watchman mmekosana. House girl mmekosana. Na sio wewe uliajiri, uliajiriwa na mama. Mama mmekosana. Mtoto mmekosana. Kazini mmekosana. Washirika mmekosana. Naitwa nini ingine? Kwa gari matatu umekosana na nani? Na conductor. Sasa hiyo ni ishara ya kwamba mentally and emotionally you are sick completely. When you can't maintain a relationship mahali popote, yani unakuta tu wewe si kwa mfano unaona hapa, si hapa kuna watu wengi wanafanya hizi vitu. Hapo kuna wa hapo, kuna yule wa hapo, labda kuna gitaa. Yani ukute hiyo tu watu watano ama watatu, hakuna mmoja mnashikana. We ni mgonjwa. Aya, ni ukweli. This is the reality. Ukifika nyumbani, Bwana Lais, ni watu wangapi umekosana na wao of late? Ndasa utajielewa. Tuseme ni ofisi, kwa ofisi nzima. Yaani hakuna mtu mnaendanisha na unasema wewe ni kwa kiroho sana. Najua mimi naomba sana. Hai, wananichukia. Ni emotionally sick. Because you can't accommodate others. You can't even open yourself to be reached. Last but not least, tomorrow we are going to look at the solutions to the challenges and all that. The other one is that you have problem or changes in sleep. Unashindwa na kulala na unajikuta unaamuka tu saa fulani. Fika saa hii unaamuka tu. Ama unachelewa kulala. Ukienda kwa kitanda unamaliza 3 hours kabla ulale. Hiyo ni ugonjwa. Ama ikifika saa 7 umeamuka mpaka asubuhi. Na hakuna kitu unafanya na hakuna mahali, uko tu kwa kitanda hapo. Hiyo ni ugonjwa tayari. Na ndio naona saa ingine tuna make mistakes kukunywa ile kadawa inaitwa Piriton. Usiwahi, tafadhali kutoka leo usiwahi. Unajimaliza. Afadhali uende kwa pastor mwambie niombee. You are supposed to sleep naturally because God created sleep. But when you are struggling with the sleep, unaamka, unalala, yani usiku unang'ang'ana, kuna shida emotionally and mentally. The other one is change of appetite, and this is two way. Unaweza kukuta ya kwamba you are straining to get appetite. Hauna appetite ya kukula, una strain kupata appetite. Hiyo ni moja. That is a sign of sickness. Na kuna ingine inaitwa change of appetite. Unakula mpaka unaamka usiku unajikuta unaenda kukula. Unasikia njaa tu. Unaamka usiku saa 7 unajikuta tu uko kwa kitchen unatafuta kitu ukule. Na hauongopi, yani hauna haya. Appetite imekuwa mingi kiasi wewe unashindwa inatoka wapi? Hiyo ni mental health issue or emotional issue. Unapaswa kuwa balanced, referent. Balanced. Yeah, masaa ile ya kukula ukikula nasikia mwili iko sawa. Ikifika saa ya kula saa nyingine ndio nakula. Lakini si hapa katikati unapatwa na njaa ambayo hujui inatoka wapi. Kiasi ya kwamba unaamka hata usiku katikati.
That's an issue. It shows you are going through mental health challenges and emotional challenges. Next one, as I finish up, feelings of guilty. You are feeling guilty and nobody has done anything. You have done nothing, but you feel guilty. Unajisikia tu I'm guilty. Yeah? Unajicondemn tu. From nowhere. You feel guilty, you are condemning yourself for no reason. That's a sign of mental health and emotional health. You are not good. Unajikuta tu you are feeling guilty. You don't know why. You are just feeling guilty. Ndio naona saa ingine una feel guilty kiasi ya kwamba hata ukifika kwako una confidence ya kusema uko kwako. Unasikia you are not complete na uko kwako lakini hauko. Kiasi ya kwamba hata saa ingine unashindwa na kujiintroduce who you are. Eh? Na ni kwako. So that is an emotional issue, and either emotional or mental issue. And then last on that is that your feelings of shame, aibu. Unasikia aibu ambayo huwezi ukaeleza. Some of these issues are embedded, ziko ndani yetu kwa sababu ya experiences in life. But immediately you feel ashamed, you feel shame, you just feel ashamed. Ukienda kila mahali unasikia ashamed. That's automatically a mental issue and an emotional issue. You are not supposed to feel guilty, neither shame in any way when you are normal. Sijui kama umewahi ona mtu amerukwa na akili, haongeangi, lakini anajua kuongea. Ukweli ama uongo? Watu wamerukwa na akili wanajua kuongea, lakini haongeangi kila wakati because he is going through shame and guilt. So kama vile ulisema inapanda polepole. Ukiona unaanza kufeel shame and guilty and nobody has done anything, uko na shida. Let me give a good example. Have you ever seen somebody in the church change position of sitting? Na hakuna kitu umemfanyia pastor. Hakuna kitu umemfanyia. Anabadilisha tu. Huyo ni mgonjwa. Yeah. Anarudi nyuma. Anakuambia naenda. Kama hujui, wewe ni pastor uko hapa. Ukiona mshirika anarudi nyuma, anakuambia naenda. I'm on my way out. So kama inawezekana, hebu tafuta counselor umrefer ama umuite polepole. Na kama ni wewe shida, ukimuita ataenda the next week. Ata pretend tu. Ata pretend tu na aende. Yeah. Anybody, hata kwa nyumba yako ukiona your wife amechange mahali anaishi, anaketi, amegonjeka. Si mlikuwa mnakaa immediately yule ako mentally sick, emotionally sick. Si mlikuwa mnaketi hapa na wewe hapa mnakula na amechange. Hiyo change of behavior peke yake inakwambia ni sick. Shughulikia yeye mapema. Unaona venye mnakulanga, si unajua ile no. Kwanza akikulia kwa kitchen imeisha, wewe umeisha. Hiyo imeisha tayari. Hiyo ni sickness. Usiwahi uliza, hiyo ni automatic. Ati amekulia kitchen mpaka amaliza na mlikuwa mnakulanga na yeye hapo kwa meza. Imeisha hiyo. Usinimeshe kengine hapo ndio nikupee. Kesho tunaangalia solutions. Now, ile ingine ya sickness ya mke wako ama bwanako ni kuja kwa kitanda amechelewa. Kabisa. Ni mgonjwa. Mbaya sana.
Ni saa ya kulala na unabaki na simu. Na hujasema. Unajua kuna tofauti ya kubaki bila kusema na kuna kusema ya kwamba wacha nione mpira fulani nikimaliza ninakuja. Hiyo you are normal. Lakini ile ya kubaki bila kusema, yani unabaki tu na simu ama TV ama inaitwa nini hizo movies bila kusema, ni ugonjwa. Amengojeka tayari. Hata lakini ya mpira ama movie ana communicate, anakuambia my dear, ninabaki kuna movie nataka nione kidogo, then ala, wanapaswa kusema. Hawasemi ngumu. Unapaswa kuambia mke wako, tafadhali my dear, kuna mpira. Si wanaume tunapenda mpira ama ni mimi peke yangu? Tunaonanga mpira? Yes. Wewe usiingie huko ndani, tuko hapa juu tu. Tunaonanga mpira na sina kuanga usiku. Unapaswa kuexplain, my dear, nitabaki nione mpira kidogo leo. Iko mpira nabaki nione. Unaonaje? Si utaniruhusu? Akwambie yes. Kama anataka haki, sikiza. Kama anataka haki yake mshughulikie, alafu kuje. Ama ninakosea? Yeah. Mpatie haki yake kwanza na make sure uko efficient. Si tulisema efficiency? Maliza kazi vizuri, alafu rudi sitting, ona mpira. Na usiweke mpira kwa, usiweke TV ya bedroom na uweke sauti. Hiyo si heshima kwa mke wako. Kama umeweka TV ya bedroom, usitoa sauti. Ona mpira umenyamaza. Kama una room kubwa. Kama uko na room kubwa ama uko na imepetition, weka sauti tu. Lakini uweke sauti ambayo umsumbui. Kusumbua mke wako amelala, that is intimidation. Unajua hana mahali pengine pa kulala comfortably isipokuwa hapo. So provide her with a conducive environment as much as you want to watch the football. And that is why I prefer uwe na room ya kuona mpira ama sitting room, alafu mke wako alale vizuri. Na akikwambia, ai hapana my dear, nataka haki yangu, shughulikia yeye, rudi kwa mpira. Lazima, ala, kwani ana dear mwingine? Women like being called my dear is for normal ones. Wenye wasemeangi hivyo wamengojeka tayari. Wameshangojeka emotionally, mentally. Wako sick. That's not something to force. Pastor, hiyo si kitu ya kuforce, hiyo ni kitu ina generate the heart, from the heart, genuinely. Because she has nobody else to call her my dear. And she has nobody else to call my honey. Ni wewe. And remember, when she came to your house, she came to be defended, to be guided, to be taken care of, to be loved, to be shown the way, to be given direction.
Twathukire mitwe tene. Hebu angalia aliye karibu naye. Tamurie kana we nĩ wĩtaga mũtumia waku my dear. Ndũngĩkorwo ndũmwĩtaga rĩu ngwĩciria hau hena ũhoro. Hau nĩ tũrabatara twĩyũrie. Si tumesoma ama hatujasoma? Mmeona session ya leo namna gani? Ziko sawa? Sina tena unaona mpaka anaangalia masaa. Sio masaa ni mzuri. Ndio sasa kesho, maana ni Saturday, tukuja mapema. Ama wacha kesho session za kesho. Chairman na team kuna vijana wazuri sana. Wacha kesho session za kesho tuanze on time. Na nitamleta at least precisely Tuwe tumeshakuja mapema, si ni saa 4? Saa 4. Eh? Saa 4:30. Ndio sasa saa 4:30 nitakuwa nimemleta, atakuwa kwa ofisi yangu. Ndio sasa akisema saa 5 awe amesimama. Si itakuwa sawa? Si hapo tutafanya hivyo? Na tunashukuru Mungu kwa hayo maana tayari ameshatenda. Let's put our hand together for our Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto
Umewaka,
moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka. Kweli kazi yatendeka, kazi yatendeka, kazi ya Yesu moyoni yatendeka, kazi yatendeka, kazi yatendeka, kazi ya Yesu moyoni yatendeka. Kweli furaha imejaa, furaha imejaa, furaha ya Yesu moyoni imejaa, furaha imejaa, furaha imejaa, furaha ya Yesu moyoni imejaa. Kweli moto umewaka, moto umewaka, kweli moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto wa Yesu moyoni umewaka, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, kweli moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu, kweli moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto
umewaka.
Let's put our hand together for the Lord. Amen.
Amen.
Tumebarikiwa ama hatujabarikiwa tukiwa wazee? Si tumebarikiwa?
Tumebarikiwa.
Si tumebarikiwa? So kwa hivyo kesho tafadhali tu keep time, tukuje mapema. Na kwa niaba ya the Archbishop ninasema ni asanti kwa kazi ambayo amefanya, na tunaamini ya kwamba Bwana ataendelea kutenda mambo mazuri katika maishani mwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Tuinue mikono yetu juu. Baba, tunasema ni asanti kwa wema wako na fadhili zako ambazo ni za milele na milele. Kila mmoja fungua kinywa chako, ambia Bwana ni asanti. We give you praise, we give you glory as men, Father, for the first time, O everlasting King of glory, bringing us together. It has taken your hand, O Jehovah God, and we have a reason to thank you for the way you have been together with us, and we have seen your faithfulness, O God of glory. Kama siyo wewe, nimeitwa nani mimi? Kama siyo wewe, ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema, na rehema te. Inua mikono yako juu. Umejawa na rehema, na rehema te. Kweli kama siyo wewe, ningeitwa nani mimi?
Sio wewe, ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa
Na neema
na rehema tele. Kweli umejawa na rehema,
na
rehema tele. Oh, kweli umejawa na rehema, na rehema tele. Kweli umejawa na rehema, na rehema tele. Bwana. Heavenly Father, we lift our hands unto you. The wisdom and the knowledge that we have acquired today, may it, Father God of glory, work within our lives, everlasting Father. I want to thank you because of the chairman and also the patron and the chairman, Father, of the Men's God of Glory Fellowship and the entire council that has organized this meeting, oh God. I want to thank you because of these members for accepting to come today. And I know that, Father, down deep in our hearts and even in our social life, our life shall never be the same again. As your servant, everlasting Father, we have gotten to the climax of today's God of Glory training and conference. I want to send them, Father, with your blessings, oh God. That, Lord, you go together with them, O Jehovah Master, and give them journey mercies, everlasting King, to their respective destinations. My prayer that you're able to see them through in every area. And above all, may your favor and your love stand in upon their lives because they are faithful. And now may the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord make his face shine upon you. May the Lord lift his countenance towards you and give you peace. May the Lord protect you over this evening, tomorrow night, over the night, and tomorrow we converge here for his glory and honor in Jesus' mighty name. Father, we thank you and we love you. We pray for journey mercies. And Father, we declare that, Father, by your power, we shall remain under the umbrella and surveillance of thy angels, so that your name may be glorified as we sing a new song down deep in our hearts because you are Lord. We thank you, we love you, and we appreciate you, Jehovah Master. And we pray this, Father, believing and trusting that you have heard our prayer, and it is all in Jesus' mighty name we pray, declaring as you taught your disciples how to pray, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not to temptations, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Give somebody a high 15. Mwambie, man of valor. Mwambie, nice evening, man of valor. In high 15, man of valor, nice evening. In Jesus' name. You may take your seat now. I want to take it back to the office so that they may give the announcement and maybe also the way forward in Jesus' name. In shalom. Si mmebarikiwa? Mmebarikiwa? Kwa hivyo kesho tutapatana, si ndio? Na Mungu azidi kuwabariki.